Haya baba, mimi nakuja kusikiliza wewe wito, maana naona vinkwama simu masalamu yankwame.
E bwana, ndugu yangu, mimi nimekuita hapa kutokana na ile matatizo yangu. E bwana, mimi toka nimeanza kuposti clip, nimeposti clip kama tatu kipindi cha nyuma, lakini hapa cha kushangaza clip zangu zilikuwa zinaenda vizuri, zinafuatiliwa na watu wanazifuatilia, lakini cha kushangaza mimi nika full stop ghafla, siposti tena mpaka leo hii sijaposti. Yani mambo kama yameingiliana, yani sielewi, vurugu vurugu.
Baba, huo ni uchawi. Huo ni uchawi uliokubuhu kama hujui. Ukisikia uchawi ndo huo. Maana miso ni sababu ya kuwa wewe ukafungua chaneli, ukarekodi klipu, halafu karusha viklipu vitatu ukapotea. Sasa basi, ule muda ambao watu wanatizama klipu zako wewe, mtu usiokuwa na dira la mwelekeo, wangetumia kutizama klipu za watu wengine ingekuwa bora zaidi. Tena kama mimi ingekuwa ni mtu wa mtandao, watu kama nyie wachawi nyie, mkifungua tu akaunti zenu mimi nazibloki. Maana kazi yenu nkutilia wenzenu visiriba tu, hamna kumi hamna moja. Hilo mie lanifurahisha sana kuona mbele kwamba havi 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 havi. Hiyo ndo nitakalo hasa iwe hivyo hivyo havi havi.
Havikui hata kazini, nimefukuzwa. Nilikuwa nafanya kazi kule bondeni kwa Bitinani yule kule bondeni, nimefukuzwa kazi. Mpaka sasa hivi sina kazi, naipita miezi mitatu.
Baba, hizo nuksi, hiyo mikosi.
Demu wangu kaniacha.
Sasa huo ni ukwiru. Huo ni upwiru, ukisikia upwiru ndo huo. Maana haivi watu waume tunkaa hapa na ndevu zetu. Ati wewe na hadithi ya maswala ya wanawake, maswala ya mapenzi. Sasa wapi na wapi? Maana angala ungekuwa naambia maswala ya maendeleo, ukajua sasa Mr. Kimya akili ishakuwa. Ela baba wewe wakuwa wa miguu tu, wa hii migonde ya miguu tu na ile jichwa kubwa. Basi haya vitu vya kukaa chini ukanumiza mie kichwa ati tukae chini tafakari tu kuna watu ni mpenzi huo. Haya mimi vina faida gani nami? Baba ukwiru huo tafuta mke uoe.
Natosha.
Na hata isitoshe, lakini huo ni ukwiru, tafuta mke uoe.